Hujambo Mbantu, karibu sana popote ulipo. Tunashukuru sana kwa sababu umeamua kufuatilia ST Bongo. Jina langu ni Wilberforce Ngoto, mwenzangu ni Petit. Tutakuwa hapa leo ni Jumatatu. The Bantu huwa inakuwa Jumatatu hadi Ijumaa wakati kama huu, lakini leo ni siku ya kipekee, ni Jumatatu ambayo imebarikiwa sana na tumefanikiwa kumpata mtumishi wa Mungu Nabii James Nyakia kutoka hapa kanisa la Soja Mega One Church hapa Mwenge mpakani jijini Dar es Salaam. Mengi sana yanaendelea kutokea, watu wengi wakiendelea kubarikiwa. Tunashuhudia shuhuda mbalimbali ambazo watu wakiendelea kushuhudia vile ambavyo Mungu akiendelea kuwatendea. Leo tutafanya exclusive mengi zaidi kuweza kuzungumza naye, kwa sababu moja kati ya maeneo makubwa ambayo mimi binafsi ninabarikiwa nayo sana ni namna ambavyo amekuwa akiendesha huduma yake, namna ambavyo amekuwa akienda moja kwa moja kwa wananchi, vile ambavyo akiwashika mkono kadiri Mungu anavyokuwa akimtumia. Kwa hivyo leo kaa vizuri na upate kufahamu elimu kubwa hapa, lakini vile vile hapana shaka itakuwa ni siku ya baraka na utabarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, imekuwa ni furaha sana kuweza kuwa nawe hapa. Karibu sana katika The Bantu hapa ST Bongo.
Asante sana.
Naam, Petit, hapana shaka wewe ni mtumishi pia. Moja kati ya maeneo ambayo unafuatilia sana pia, hata kipindi tuko hatujakwenda hewani ulikuwa ukizungumzia pia namna huduma zinavyoenenda, lakini vile vile umekuwa ukivutika sana na huduma ambayo anaitoa Nabii James Nyakia. Labda kwa kwanza, mtumishi wa Mungu, kwanza hongera sana kwa kazi ambayo Mungu anaendelea kukutumia kuifanya.
Asante sana.
La kwa kuanza, wewe ni mmoja kati ya watumishi ambao sasa hivi wametapakaa kila mahali, lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo natamani ufahamu vile ambavyo unaitwa jina lingine la Nabii wa Ajabu. Kwa kuanza, hebu zungumza na Watanzania sasa hivi katika Jumatatu hii. Nabii James Nyakia, Dokta, lazima tuweke hiyo, historia yako ni pana sana.
Dokta.
Hebu zungumza, Dr. James Nyakia ni nani? Karibu sana.
Kuitwa nabii wa ajabu ni kutokana na vitu ambavyo Mungu amekuwa akinitumia ambavyo inayosadikika havijawahi kutokea duniani na au kwa wakati huu havijaonekana kuonekana kuna mtumishi ambaye anaweza kuvifanya.
Ndio.
Kwa mfano, kuitwa nabii wa ajabu ni kutokana na karama yangu mama, karama kuu ambayo nimepewa na Mungu ya kutumia viganja vya mikono, ambapo mtu anapokuja kwangu nikimlaza kitandani, nikifanya hivi mikono yangu hii inafunuka na kuwa kama kioo. Kwa hiyo naweza kuona kitu chochote kilicho ndani ya mwili wake, kuanzia ini, figo, moyo, mifupa, kila kitu jinsi kinavyofanya kazi. Kama vile unavyoweza kuona kitu kwenye TV, ndivyo na mimi ninavyokuwa naweza kuona. Kwa hiyo naweza kumueleza yule mtu ana tatizo gani, limesababishwa na nini na nani kalifanya. Lakini zaidi Mungu huwa ananibariki na ananijalia kunipa nini niweze kufanya, nimuombee katika kitu gani, katika kuhakikisha kwamba lile jambo linaweza likatoka. Sasa karama hiyo ikanipelekea mimi kuwa na vitanda maalum madhabahuni ambavyo ninawalaza watu na kuwafanyia vipimo ambavyo ninaviita spiritual scanning. Kwa hiyo nikifanya vile vipimo naweza kubaini kilichomo ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini namba mbili, vidole vyangu hivi, kila kidole kina kazi yake ambacho naweza kumfanyia mtu upasuaji, naweza kumchoma mtu sindano, naweza kumwekea mtu ganzi kupitia hapa, kupitia dole gumba langu, na akapoteza ufahamu wake wote mpaka pale anapoweza kufanya jambo lililo ndani ya mwili wake nikamaliza. Na baada ya hapo akarejea katika ufahamu wake, akawa mwanadamu wa kawaida na lile tatizo likaweza kutoka. Lakini namba tatu ni the way ambavyo Mungu amekuwa akinitumia kufanya huduma zangu. Mara nyingi naweza kumbeba mtu katika mwili wangu na kumuingiza ndani ya kisima, nimembeba. Haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mnene. Kwa hilo naye inaleta maajabu kwamba unambeba mtu unaingia naye kwenye maji, haijalishi umevaa suti au umevaa nguo ya thamani kiasi gani. Lakini jambo la nne au la tano ni jinsi ninavyofanya maombi yangu. Mimi maombi yangu mara nyingi ninafanya kutokana na Roho wa Mungu anavyonisukuma. Naweza nikaenda kufanya maombi kwenye maji, naweza nikafanya maombi milimani, naweza nikafanya maombi kwenye matope na galagala kwenye matope, naombea jambo, naombea mtu. Kwa hile nayo ni ajabu nyingine iliyopo. Lakini kitu kingine ni pale ninapokuwa ninamhudumia mtu, mtu anapokuja mbele yangu moja kwa moja ninamuona ana jambo gani, limesababishwa na nini na nini kinachotakiwa. Sasa kile kitendo, mfano niko live kwenye TV au kwenye redio, mtu anaponipigia simu na kuweza kumueleza jambo lake akiwa yuko mbali, simjui, hanijui, sijawahi kumuona, lakini unamueleza mpaka unamuonyesha na kitu jinsi kilivyo kwenye mwili, na familia au watu walionaye karibu wanaweza wakamuona, wakakiona kile kitu kwamba ni kweli hicho kitu kipo, na yeye mwenyewe akasema ni kweli hicho kitu kilifanyika, au ni kweli nilifanya, au ni kweli kimeonekana kwenye mwili wangu. Lakini pia jambo lingine ambalo linafanya waniite nabii wa ajabu, Mungu amenipa neema ya kusaidia watu katika kile nilicho nacho.
Ndio.
Mungu akishanionyesha tatizo alilonalo mtu, inanipasa sasa mimi kutoa kile nilicho nacho, kuhakikisha kwamba Mungu aende kuyagusa maisha yake kutoka pale alipo, nishuhudie siku moja akiwa ameinuliwa yuko juu sana. Sasa ukiangalia utamaduni wetu sisi katika madhabahu ni kupokea sadaka, na tukishazipokea zile sadaka zinakwenda kwenye matumizi mengine ya huduma ambayo na yenyewe pia ni mengi sana, na unakuta muda huo huo sadaka zenyewe zinakuwa hazitoshi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kile Mungu anachonipa nimekuwa nikikirudisha kwa wale watu, waende wainuliwe, waende wakombolewe. Kwa sababu ukiangalia katika nchi za jangwa la Sahara umaskini unazidi kuongezeka, hali ya ukame inazidi pia kuathiri nchi za jangwa la Sahara. Sayansi na teknolojia inazidi kuongezeka, na inapoongezeka kuna mahala inatengeneza ajira, kuna mahala inaondoa ajira. Lakini hali ya vipato vya familia inazidi pia, kuna wale vinaoongezeka, kuna wale ambao vinazidi kuteketea kabisa. Wasomi wanazidi kuongezeka, lakini idadi ya wasomi wanaozidi kuongezeka wanasoma elimu ambayo kwa wengi haiwasaidii kutengeneza ajira zao wao wenyewe. Wanahitaji baada ya pale waende sasa watafute mahala pa kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo ukiangalia hili kundi lote linapokuja kwako na Mungu akakuelekeza huyu ana jambo fulani, ukimpa milioni 1, ukimpa 300,000, kuna kitu anakwenda kufanya. Alafu ukiangalia wewe kile kitu unacho, pengine sasa umebudget kununua gari nzuri, umebudget kujenga nyumba yako nzuri, inabidi sasa hivi ya kwako uvisitishe, uone kwanza hii jamii ambayo inakuzunguka, Mungu anakwenda kufanya nini kwenye hii jamii. Na mara nyingi unapotoa ndipo Mungu anapoinua watu wa kufanya yale yaliyo majukumu yako wewe baadaye.
Sahihi kabisa. Naam. Nabii, turudi nyuma kidogo. Historia inatuambia kwamba tangu ukiwa kule nyumbani mkoani Mara, ukiwa na umri wa miaka 5 hivi, Mungu alikuwa ameshaingia ndani yako, na katika umri ule ukawa una uwezo ukasema maneno kwa watu fulani na kweli akawa inatokea, hadi ikafikia hatua kidogo hadi mama nyumbani pale ama wazee wakawa kama wanakurudisha nyuma hivi, sasa usifanye hivi na hivi na unabii umri huo.
Ulikuwa ukifanya unabii tangu ukiwa katika umri mdogo,
Hii hebu tupitishe kidogo. Umetokea katika familia pengine ambayo ni ya very godly, ama ni wewe tu uliteuliwa katika familia ukawa, kwa sababu umri wa miaka 5 ni umri mdogo, na tunaona sasa safari yako na Mungu wako unamtumikia imeanza kitambo sana. Hebu tuongee hapo.
na jamii labda ilikuchukuliaje katika unabii ambao ulikuwa ukifanya katika umri huo?
Ukifanya.
Asante. Wakati nikiwa na umri huo, kuzaliwa kwangu kulikuwa ni kwa maajabu. Mama aliingia ndani, alikuwa anazaa watoto wanakufa, anazaa watoto wanakufa.
Ndio.
Sasa ilipofika saa 5 asubuhi akaingia ndani akafunga mlango, akanizaa. Alipomaliza akanibeba, akatoka na mimi nje. Ndipo watu wakaona na kujua kwamba amezaa mtoto. Lakini baada ya kuwa sasa ameniweka ndani, alikuja akakuta ndege watatu wapo kitandani wamenizunguka. Na walipoondoka waliacha njugu mawe 3
Hao ndege.
au ndege. Sasa kuanzia hapo nilichoambiwa na wazazi wangu ni kwamba kila wakati walikuwa wakiniacha ndani, kama wameniacha sijala, wanakuta ndege wamenilisha njugu mawe. Kwa wanakuta pale njugu mawe zipo ambazo zimepikwa, lakini watakuta ule unga wa ndani wote umesambaa mwingine kwenye kinywa changu, na yale maganda magumu yako pale yamezunguka.
Na haijulikani nani kafanya hivyo.
Haijulikani nani kafanya hivyo, lakini walikuwa wakiingia ndani lazima waone ndege weupe wanaruka.
Lakini pia nikiwa ni mdogo sana, nadhani hata sijaanza kutambua kitu, walikuja wakakuta mwili wangu wote hauonekani.
Umepotea.
Mwili hauonekani.
Mwili hauonekani, lakini
Kama kiwiliwili hivi.
wanaona nyuki wamezunguka mwili wote.
Nyuki, mwili haupo.
Yaani nyuki wameziba mwili wote. Sasa kutokana na asili ya nyuki, huwezi ukaenda kumtoa mtoto kwenye nyuki wakati unajua hatari ya nyuki.
Ndio. Na ni wengi.
Na ni wengi. Kwa hiyo kilichofanyika hapo, walibaki tu mama anapiga kelele. Alipokwenda kumwambia babu, babu akamwambia nyamaza, inawezekana hii ikawa ni neema. Sasa sisi katika ukoo wetu kila mwaka lazima nyuki walikuwa wanakuja nyumbani. Wakija nyumbani, jua kabisa kwamba mwaka huo mvua itanyesha sana, chakula kitakuwa ni kikubwa sana, na watu mwaka huo walio matajiri watainuka. Lakini ilikuwa ikija lazima babu aseme nani anakuwa rais wa nchi fulani. Na kweli ndivyo inavyokwenda kuwa. Kama kulikuwa kuna uchaguzi, basi atasema jimbo letu mwaka huu fulani ndo anachukua, kijijini nani anakuwa mwenyekiti, mbunge anakuwa huyu.
Mbunge anakuwa huyu.
Na alikuwa akisema kweli vinakuwa. Kwa ile tukio la wale nyuki kukaa kwenye mwili wangu, babu aliingia ndani akachukua maziwa, akanywa yale maziwa, akaingia mle ndani, akafika akanichukua, akawasemesha kilugha
Nyuki sasa.
wale nyuki. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine, wakaenda wakakaa kwenye kona. Huo ulikuwa ni mwaka ambao unasimuliwa kwamba mvua zilinyesha sana, na mpaka familia ambazo zilikuwa ni maskini watu waliweza kulima wakapata pamba ya kutosha, watu wakajenga nyumba nyingi sana kijijini. Lakini zaidi ya hapo matukio yaliendelea kutokea. Nilikuwa mimi mama akiniacha nyumbani, akirudi anakuta kama ameniacha kitandani, atanikuta mimi niko sebuleni. Na hapo siwezi kutembea, ni mtoto.
Ni mtoto kabisa.
Sasa jambo likawa linamshangaza. Anawezaje mtoto mchanga hajafikisha mwaka mmoja anatoka kitandani na mkuta yuko sebuleni?
Walikuwa wanayatafsiri vipi?
Mara nyingi matukio yale yalipokuwa yakitokea, ukoo walikuwa wanaitana. Wakiitana, wanapoanza kuhadithiana, wanafika mahala wanakosa majibu. Kwa kuna siku naambiwa niliongea nikiwa chini ya mwaka mmoja. Na nilipoongea yale maneno nikiwa chini ya mwaka mmoja, wanasema niliongea maneno magumu makubwa. Na baada ya kuongea yale maneno nilirudi tena katika hali yangu ya utoto kama mtoto wa mwaka mmoja.
Walikukumbusha ni maneno yapi?
Yes, walinikumbusha.
Yalikuwa ni maneno zipi ambayo uliongea?
Baadhi ya maneno mpaka leo baba anasema hataweza kuniambia mpaka siku Mungu akimpa kibali.
Kwa sasa bado hajapewa hiyo neema ya kuzungumza.
Hajaniambia. Nimekuwa nikimng'ang'aniza aniambie, lakini mpaka hivi leo hajawahi kuniambia. Lakini kuanzia siku hiyo waliniambia, wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana na dunia itakuja mahala utakapokuwepo wewe, na ni wewe utakayekuja kutuondoa sisi katika umaskini,
Kwa maana ya familia ama taifa kwa ujumla.
taifa kwa ujumla. Lakini wakanambia kupitia wewe mambo uliyoyasema ni kwamba wazungu na watu wa mataifa mbalimbali watakuja Tanzania kwa wingi kiasi kwamba kiwanja cha ndege kitakuwa kiko busy.
Kwa ajili ya kupokea wageni.
Yes, kwa ajili ya kupokea wageni.
Sasa unaziona hizo nyakati ama unabii unatimia?
Naziona. Kwa sababu miaka ya nyuma kidogo, wakati ndo nimeanza kuwa mtumishi wa Mungu na nimeanza kufanya kazi na redio fulani, baada ya kuwa natoa unabii moja kwa moja kwenye redio,
Ndio.
mataifa ya nje waliweza kupata taarifa. Kwa hiyo wakanihitaji niende kufanya nao kazi, wao wananilipa mshahara wa milioni 720 kwa mwezi.
Halo?
Ilinichukua muda sana toka 2019 mpaka 2023 ndo nika close kwamba sitakuwa tayari kwenda. Lakini walikwenda 2020 waliishia milioni 720.
Ukakataa ofa.
2023 waliishia bilioni 1 na milioni 300.
Shirika la nje hilo.
Hapana.
Hapa watu wa nje.
Ni watu wa nje wana kanisa lao.
Mtumishi, ulikataa kufanya kazi ya huduma, kufanya huduma hiyo yenye mshahara wa shilingi 1 billion,
Aha.
Yeah.
karibia
Bilioni 1 na milioni 300.
dola milioni 500 hizo. Kwa nini ulikataa dili kubwa hilo?
Nilikataa kwa sababu bahati nzuri Mungu alinisaidia kusoma. Nilisoma Under Development of Africa. Tulichukuliwa tukaenda kupeleka maendeleo, tukaletewa vitu ambavyo vile walivyotuletea sio vyenye kuleta manufaa endelevu katika taifa letu. Lakini Waafrika wengi ambao wamekuwa wakionekana kwamba wana akili au wana karama fulani, wamekuwa wakizamia kwenda kufanya kazi katika mataifa ya Ulaya na kupeleka kule maendeleo makubwa sana. Sasa mimi Mungu alinikataza kwamba natakiwa sasa wao ndio waje.
Ndio hapo dunia ikufuate ulipo.
Yaani dunia inifuate mimi nilipo. Mimi kuna uwezekano baadaye nitakuwa natoka kwenda katika mataifa mengine. Sitafunga milango. Lakini naweza nikaenda nikakaa siku mbili nikarudi. Lakini lazima dunia inifuate nilipo. Ili moja, ninazo mbuga za wanyama, ninayo maziwa makuu, ninazo hoteli Tanzania, ninayo madini, ninayo ardhi yenye rutuba, ninao Watanzania ambao ni mamantilie, ninao watu ambao wanasoma na wengine hawajasoma, lakini wanahitaji kuongoza watalii, wanahitaji kupata ajira.
Madini.
Nahitaji nione huo umati mkubwa ambao Mungu alinionyesha uje Tanzania, waende Serengeti, wakitoka hapo waende Kenya, wakitoka hapo waende Uganda, ili na sisi Afrika tupokee kile tulichokuwa tukikipeleka kwao zamani, wakilete na sisi tuweze sasa kuiinua Afrika. Lakini lazima tutambue kwamba hakuna miaka mingi sana ijayo mbele ambapo Afrika itakuja kuwa kama paradiso, na Afrika ndiyo itakayotegemewa na dunia. Na maendeleo mnayoyaona yako Ulaya, yako Asia, baadaye maendeleo yatakuja kurudi Afrika. Na wazungu watatamani sasa kuja kuoa wanawake wa Kiafrika au wanawake wa kizungu kuja kuolewa na wanaume wa Kiafrika ili waweze kupata ardhi nzuri Afrika kwa ajili ya kuja kuwekeza na kwa ajili ya kupata uraia. Kwa sasa hivi kitu ambacho mataifa ya Afrika yanatakiwa yawe makini ni kulinda rasilimali zetu ambazo watakuja kuzichukua kwa njia ya kuoana. Na wanapooana sasa, wale waliokutwa kwenye ile familia, walio wengi watafanywa kuwa mashoga na kuwa wasagaji. Alafu mali zote zile za ardhi zilizokuwepo baada ya muda sio mrefu watakuwa wao hawajazaa, zitachukuliwa na wazungu. Na kwa sababu wao wana teknolojia nzuri, mashamba yote sasa wataanza sasa kufanya agro business, kilimo cha biashara ambacho sasa watatutawala kupitia katika ardhi na kuchukua kile kilichopo Afrika kukipeleka tena Ulaya.
Kwa lugha nyepesi, mtumishi wa Mungu, ni kwamba ulikataa dili la dola milioni 500 hilo bilioni 1 na zaidi kwa sababu ya hofu ya Mungu na uzalendo wako kwa taifa lako.
Ndio, nahitaji nione Afrika ikiinuka. Nahitaji nione Tanzania ikiinuka. Nahitaji nione tunajenga magorofa kila mahala ambapo watu walio na makazi duni wanakwenda kuishi. Nahitaji nione tunakuwa na hospitali ambazo ni hospitali nzuri sana. Watu wanaokwenda India wasiende tena. Watoto wa maskini wasome katika shule ambazo ni nzuri sana. Sayansi na teknolojia, tuwe na maabara, tuwe na viwanda ambavyo tunafanya practical moja kwa moja. Tutengeneze magari yetu sisi wenyewe ambayo yanaendana na mazingira yetu sisi wenyewe. Inawezekana na tutafanya.
Ndio. Mtumishi wa Mungu, sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao wapo watumishi ambao wanaifanya kazi katika roho na kweli, lakini pia kuna wapo ambao wengine pengine wanaweza kuwa wanafanya tu kwa jinsi wanavyojua wao. Hebu nataka tathmini yako kwa hali ya namna watu wanavyoabudu kwa hivi sasa na vile ambavyo watumishi wamekuwa wakiendelea kuhudumia watu. Wewe unazungumziaje hali sasa hivi?
Hali ya sasa hivi ya huduma inategemeana na karama alionayo mtu.
Ndio.
Inategemeana na uelewa ambao mtu Mungu amempatia. Inategemeana pia na yule mtu Mungu amempa maono ya namna gani. Lakini je, kila mtumishi ni mtumishi? Lakini kila mtumishi anayesimama madhabahuni lazima tumuite mtumishi. Lakini je, neema yake aliyo nayo inalenga yeye mwenyewe kujinufaisha au kunufaisha taifa au kunufaisha ufalme wa Mungu? Sasa hivyo ni vitu viwili ambavyo sasa kila mmoja kwa jinsi anavyofanya, hatuhitaji kumjadili. Mungu anamuona na hesabu yake ya kila anachokifanya kitakuja kuonekana.
Ndio.
Katika hilo labda kuongezea, pamekuwa na maoni mengi sana ambayo yanajenga ukakasi katika fikra za watu, hasa kwa ninyi watumishi wa Mungu. Wamekuwa watu wakijiuliza, nabii unakuwaje nabii? Wengine wakiwatafsiri kila anayejiita nabii basi ni nabii wa uongo. Natamani kujua nini maana ya unabii? Unabii mtu anaupata vipi? Unabii au mtu anajiita, anaamua yeye kuwa nabii. Na mtu sisi watu wa kawaida tutawatambua vipi hao wanaoitwa manabii wa uongo?
Your first employment probably mahali ulipokwenda kufanyiwa interview hakuna aliyeweza kukuamini kwamba utaweza kuwa mtangazaji. Lakini pia possibly katika mazingira uliyokulia, wenzako walivyokuwa wanakuona hawakutamani kuona kwamba umecheza nao kombolela. Iweje leo nini Mungu amekupendelea wewe mpaka sasa kwamba uende kwenye media kubwa uweze kuwa mtangazaji? Sasa mapenzi ya Mungu kwa nchi za Afrika, tumezoea kuona vitu kama hivi vinafanywa na watu weupe. That's one. Kama mimi ningelikuwa ni mzungu, ninayo hii karama ambayo ninayo hapa, ningekuwa mpaka sasa hivi nimeshakuwa mtu maarufu sana, na ningekuwa tayari nimeshakuwa tajiri na watu wangelikuwa wananiheshimu. Lakini kwa sababu inafanywa na mtu mwenye ngozi hii, one, wa Afrika hawaaminiani wao kwa wao kwa sababu ya rushwa, moja. Mbili, tumewahi kufundishwa mambo makubwa yamefanywa na wazungu, sio Afrika wenyewe. Namba tatu, mpaka sasa hivi hali ya upepo wa watumishi wa Mungu ambao wapo, tunakumbana au jamii imekumbana na matukio ambayo ni magumu yanayofanywa na sisi wenyewe watumishi wa Mungu katika mazingira mbalimbali. Sasa tunapofanya vile, wanadhani kwamba hatustahili sasa kuwa tena watumishi wa Mungu, lakini hawajui kwamba kila mtumishi wa Mungu ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na ana madhaifu yake binafsi. Ndio maana unaona hata akina Elisha kuna wakati walikuwa wanakutana na madhaifu yao binafsi, wanakimbia, wanakwenda kujificha kwenye mapango. Sasa tumegawanyika. Unaitwa mtumishi wa Mungu si watu wa kukubali, ila ukubalike na Mungu, sio kufurahisha watu, isipokuwa utende kazi ile ambayo Mungu amekupa kuitenda.
Sio kufurahisha watu.
Ukitaka kufurahisha watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kufanya kazi yake ya utume, watu wa Maka walimshangaa mpaka wakainuka kutaka kumuua, akakimbia akaenda Madina. Yesu Kristo mpaka walimuita, wewe unafanya miujiza ambayo sisi watu wazima uliotukuta hatujawahi kuifanya. Wakasema huyu atakuwa anatumia nguvu fulani, kwa sababu waliokuwepo walikuwa wanatumia nguvu za aina fulani. Kwa hiyo hajawahi kutokea mtu aliyefanya mambo makubwa duniani jamii ikamwamini, isipokuwa yale mambo unayoyafanya watakuja kuyaamini baada ya kuwa yameleta matokeo. Ndio maana mtu wa kwanza kutengeneza baiskeli alitengeneza ya miti na watu walimuona hawana akili, lakini leo baiskeli ndio inayomfikia mpaka mnyonge. Kwa hiyo when you are doing what you are doing, don't need community support, but God is support. Unapofanya chochote unachokifanya, usihitaji jamii kwanza ikukubali, lakini Mungu akikubali. Mungu akishakubali, matokeo yako, ng'ang'ana kufanya kazi yako pasipo kuvunja sheria ya nchi, kwa unyenyekevu, kwa utii, ukifuata utamaduni wa jamii uliomo. Usijibizane na watu, usitake vyeo kwamba wewe ni nabii. Acha watu wanaoiona kazi yako watakuita kile cheo.
Na hapo hapo katika hayo ambayo umeyazungumza nikakumbuka kitu katika madhabahu ya Soja Megawan
Ndio.
Ndio.
kuna matukio kama mawili yalitokea. Mojawapo ni ule unabii wa kwamba itakapofika mwezi wa 4 basi wanaume watapatwa na tatizo la nguvu za kiume au wataishiwa. Na lile la pili ambalo ni la yule mwanamama ambaye ndugu yangu lilimstaajabisha sana.
Ile kwamba akasema kwamba Mungu amemwambia umpe 600,000.
Mwanamama Mungu amemwambia umupatie 600,000 akiomba pesa madhabahu, na wakati umekuwa tukiona utaratibu wa kawaida sisi ndio tunapeleka sadaka zetu katika madhabahu.
Kwa watumishi madhabahu.
Ikazua maswali sintofahamu nyingi sana, na wengine wakaigeuza kuwa kama tunasema kichekesho vile. Natamani kujua labda katika haya ambayo yaliweza kutokea, wewe na reaction ya watu
Na ilikuwaje siku hiyo?
umeipokeaje, na tupe tafsiri ambayo sasa tutaielewa na tutaiweka sawa.
Namba moja, natamani katika maisha yangu ya muda sio mrefu sana, kwa mwezi niwe ninatoa zaidi ya bilioni 1 kwa watu
Amina.
Kuwasaidia
kuwasaidia.
Amina.
Kwa mwaka nitakuwa nasomesha zaidi ya wanafunzi 1000 ambao nitakuwa nawalipia ada ndani na nje ya nchi. Na nitakwenda kujenga shule ambazo zitakuwa ni za kisasa na vyuo vikuu ambavyo vitakuwa ni vya kisasa, havijawahi pengine kuwepo, ambavyo vimejengwa na taasisi kama hii. Kuna kitu ambacho mimi Mungu amenileta kufanya kabla sijalala usingizi wangu wa mwisho. Namba mbili, watu tunaowapokea ambao wakati mwingine tunawaambia watoe mpaka sadaka ya kujimaliza, tunawamaliza kiuchumi, tunawamaliza kifamilia, tunawamaliza kisaikolojia. Lakini kwa sababu sisi tunaposimama madhabahuni wanaamini kile tunaloliongea limesemwa na Mungu. Tumekuwa tukijikuta wale watu wakitoa, wengine mpaka mtu anaweza akatoka madhabahuni akakimbia nyumbani, akauza nyumba, akachukua hati, akamwambia Mungu ameniambia, baba lilo lisema nije nitoe hii nyumba ili naweza na mimi nikafunguliwa. Kuna watu mpaka hawa wastaafu wengine wameingia kabisa kwenye umaskini mkubwa sana, kwa sababu tu sisi watumishi wa Mungu ukitamka jambo madhabahuni wanaamini ni Mungu ametamka, lakini kuna matatizo ambayo tunayatengeneza kwenye jamii. Sasa mimi nilichoitwa na Mungu kuja kukifanya ndicho kinachonifanya pengine niendelee kuitwa nabii wa ajabu. Mimi napenda nitoe. Sasa siku ile nilikuwa na wamama ambao wana maisha magumu sana. Naangalia huyu anafanya nini? Kwa nini anakwama? Huyu amezalishwa na watoto watatu. Kwa nini anaendelea kuzalishwa? Watoto watatu wote kila mmoja ana baba. Mama amezaa watoto watano kwa baba wanne. Mama amezaa watoto sita kwa baba sita. Alafu huyo tena aje na watoto wote anao yeye analea. Bado nimwambie toa sadaka ya kujimaliza. I should know what is the cause of the problem and then what God should do. Ili yule mwanamke sasa aweze kuinuka kutoka pale alipo. Sasa wakati niko kwenye ile hali ya kupita kwa mmoja mmoja, ndo nikafika kwa yule mama. Baada ya kuyaona kwamba mume wake alikwenda Tanga, alipofika kule wanawake wa Tanga wakamshika,
Tanga hiyo
Akalowea huko.
akalowea huko katika mahaba ya Tanga. Kutoka hapo kaenda Singida, wanawake wa Singida wakamkamata. Sasa mama ana watoto na ni wachanga. Nikamuuliza sasa unafanya kitu gani? Akanieleza kile anachokifanya. Mimi Roho wa Mungu akaniambia nimpe shilingi 500,000 ili sasa akaendeleze ule mradi wa kuuza tishu na kuweza kidogo kiasi fulani kulipa kodi ya nyumba, angalau sasa aweze kujiendesha.
Angalau kujiendesha.
Lakini huku nikiwa natazama kwamba kwa kuwa na watoto na analipa kodi, nimpe matofali nione nikianza nyumba yake kutoka chini isimame angalau ya vyumba viwili. Sasa wakati mimi nasema nimpe 500,000, yeye akaniambia Mungu amesema uniongezee 100,000.
Amekuwa ile 600,000.
Iwe 600,000.
Iwe 600,000.
Na sauti ya Mungu haipaswi kupuuzwa.
Na sauti ya Mungu hutakiwi kuiquestion.
Ndio.
Lakini lile jambo likuja tit for tat.
Hapo hapo hapo.
Sasa inabidi na mimi kama mtumishi wa Mungu niliyekuwa wazo langu nililopewa na Mungu ni kumpa 500,000. Yeye pale pale ananiambia Mungu kamsemesha 600,000. Kwa hiyo mimi niliingia, unasema
600,000.
600,000.
Na kati wewe mwanzo wako ni 500,000.
Alafu akaapa.
Kiapo haki ya Mungu. Mimi si mwongo, wewe ni nabii wa Mungu. Unayeona, unaona alivyokwenda mbali zaidi. Wewe ni nabii wa Mungu unayeona.
Unayeona. Kwa hiyo kama anadanganya utakuwa unaona.
Kama anadanganya nitakuwa naona. Sasa je, nitachukua muda gani wa mimi kuingia tena kwenye maombi niweze kujustify lile jambo ndani ya ule muda pale?
Kwa hakiki kama ni kweli.
Kwa hiyo pale ni kwamba katika ulimwengu wa kawaida ni kwamba umempiga golikipa chenga, sasa umebaki na goli peke yake. Yaani mimi kanipiga chenga ya kile ambacho mimi nimesema na Mungu. Sasa nimebaki nimedua. Sasa hapo nisikilize sauti yangu ya kiubinadamu au nisikilize sauti ya kwamba yule mtu naye ana Mungu na Mungu anaweza kusema naye. Kwa hiyo nilichokifanya pale ni kwamba kama wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na uko katika mateso haya na unaniikishia kwamba Mungu amekwambia nikuongezee 100,000, nikachukua 100,000 nikamuongezea, nikampa jumla shilingi 600,000.
600,000.
Lakini baadaye wiki iliyofuata nikampa matofali ambayo yako pale nje, tunatarajia nadhani tuyasafirishe kesho, twende sasa tumjengee nyumba ya vyumba viwili na sebule,
Okay.
ili sasa tuhakikishe kabisa kwamba mpaka kufika miezi mitano ijayo tuwe tumemkabidhi kitu ambacho kimekamilika. Kuna wakati fanya jambo kwa mtu mmoja, roho isambae iende na kwa wengine.
Imekukuza kwa kiasi gani? Maana imetrend sana.
Imetrend sana. Baada lile tukio imekupa mwendo kwa namna gani?
Au labda limekupunguzia kwa namna gani?
Ime impact vipi huduma yako?
Huduma, mipango ya Mungu ni kama unavyoona ninyi watangazaji mnavyofanya kazi yenu. Unaweza ukafanya tukio moja tu likachukuliwa likakufanya wewe ukawa star. Kuna mimi katika tukio hili kuna vile Mungu sasa naona ananiinua, lakini kuna matukio makubwa ambayo yamefanyika huko nyuma
Ndio. Ambayo imefanyika huko nyuma.
Yanafanyika
yalikuwa hayajachukua trend, ni makubwa mno kuliko hili, lakini sasa limefanya dunia imeweza kujua Tanzania kuna mtumishi anaitwa Nabii James
kuliko hii.
James Nyakia.
Nyakia. Kwa nimeliona nje ya nchi, nimeliona Tanzania, nimeliona Afrika Mashariki. Kwa kweli nadhani kwa kipindi hiki nabii anayeongelewa sana mitandaoni ni Nabii James Nyakia.
Sahihi. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ni kweli, iko wazi.
Kwa hiyo kupitia huyu mama sasa ndo nimeamua sasa nimnunulie gari, nimpe afanye Uber gari
Gari kabisa.
Kwa hiyo mbali na
kabisa,
Sio tu 600,000.
nyumba, kuna gari tena.
bali na nyumba kuna gari. Nataka nimpe gari ndogo ambayo itakuwa ni economy kwenye mafuta. Nimuone sasa anamwacha yule mtoto nyumbani, tumtue mtoto mgongoni. Sasa nimuone azunguke Dar es Salaam akichukua abiria na kupeleka huku, akichukua abiria na kupeleka huku, akichukua abiria na kupeleka huku. Lakini cha ajabu, siku ya pili alipokuja akasema Mungu amemuonyesha funguo na gari jeupe.
Na wakati wewe tayari kwenye maono yako ulikuwa unataka umpe gari. Yeye kabla hujamwambia akaja akakwambia tena unaona funguo.
Kabla sijamwambia yeye akaja kuniambia, na nilikuwa nimeshaambia wenzangu, jamani, yule mama natamani sasa hebu tumuondoe kwenye kusimama na mtoto juani, tumpe gari dogo aingie kwenye Uber au Bolt au farasi
Usafirishaji wa mtandao.
afanye usafirishaji wa mitandao.
Ndio.
Kwa hilo ndilo natarajia kulitekeleza sio muda mrefu sana.
Na hili la nguvu za kiume mwezi wa 4 kuishiwa, tunaelekea watano sasa na
Ila nguvu za kiume mwezi wa nne hali ni mbaya.
Kwa hiyo wapo tayari watu ambao zimeondoka.
Hali ni mbaya, na hapa package zinatoka nyingi sana hapa. Package zinatoka nyingi sana.
Na
Kuna package inaitwa C25 Tembo, ambayo yenyewe Mungu alinionyesha ni kwa ajili ya wanaume kuongezewa na kurejeshewa nguvu za kiume tu.
Hiyo iko hapa kwenye madhabahu yako hapa.
Iko hapa madhabahuni, inaitwa C25 Elephant.
C25. Tembo hiyo.
Yes.
dawa hiyo
Si dawa, ni package.
package.
Yes.
Ni kifurushi.
Ni kifurushi.
Kwa hawahitaji kuja zile simu za Peti hapa za Munende kutoka Kongo sasa waje hapa, kuna C25 Tembo.
Kutoka Kongo hapana sana, inabidi waje hapa kwa mtumishi hapa. Waje Soja Mega One chak.
Mtumishi, kitu gani uliona kwamba sisi tutapungukiwa nguvu za kiume ama kuishiwa kabisa itakapofika mwezi Aprili? Mtindo wa maisha ama ni kitu gani?
Kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi yametuathiri sisi wanaume.
Ndio.
Kuanzia miaka ya 2000, miaka ya 90 kuja huko, vijana wengi sana, na hata nyuma kidogo ukienda 80, watu wanajichua sana katika ule umri mdogo,
Ndio.
Foolish age.
foolish age.
Adolescence.
Ndio.
Kuna kijana anajichua alfajiri, anajichua mchana, anajichua usiku kama dozi.
Kama dozi.
Anapokuja kuacha, anaacha akiwa na umri wa miaka 25. Anajichua kwa kutumia mate, anajichua kwa kutumia mafuta, anajichua kwa kutumia sabuni. Hivi vyote ukiviangalia, kuna vile ambavyo vina kemikali, kuna vile ambavyo havina utelezi. Mate hayana utelezi wa muda mrefu, lakini inabidi sasa force mpaka aweze kupata ile hatima.
Ndio.
Ukitoka hapo, vyakula vya asili tulivyokuwa tunakula vyenye nguvu, matango yenye nguvu, matikiti maji yenye nguvu, mananasi yenye nguvu, miogo yenye nguvu, yote sasa hivi imeondolewa. Mpaka nguvu, wale kuku wenye nguvu wote wameondolewa. Sasa hivi tunakula yai la kuku asiyekuwa na mume, na tunakula kuku aliyezalishwa bila mume. Tunakunywa maziwa ya ng'ombe ambayo yana kemikali. Tunakula tikiti maji ambalo limewekewa kemikali, unaliona ni jekundu ndani, lakini kumbe halina virutubisho vinavyostahili. Hiyo unaweka hapo. Utafutaji wa wanaume umekuwa ni mgumu sana kadri siku zinavyozidi kuongezeka. Anazunguka we, wana ndoto kubwa, wanachokipata ni kidogo,
Na majukumu yote.
na majukumu yanazidi kuongezeka. Katika umri wetu sisi Afrika, unakuta mtu umri ambao sasa anatakiwa aanze kula raha akiwa na miaka 40, ndo umri ambao sasa anaongeza jitihada ya kuanza kujenga, ndo umri ambao sasa anataka mwingine anunue gari. Lakini pia ukija ukiangalia, tupo na wanawake ambao ni wasumbufu kupita kiasi,
Vichomi.
vichomi, sindano. Sasa walio katika ndoa wanajua siri zilizopo kwenye ndoa zao. Wanawake wana makelele, hawana heshima, hawahitaji mapenzi, wanahitaji kitu ulicho nacho.
Unapendwa kwa ajili ulicho nacho wewe.
Yes. Kwa hiyo ukikosa hapa hakuna mapenzi, na aliye nacho hapa hapa hana, anachukuliwa na aliye nacho hapa.
Hakuna mapenzi. Yaani huyu
Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye pesa hana nguvu za kiume, mwenye nguvu za kiume hana pesa.
Hana nguvu za kiume. Hana pesa. Kila mtu amenyang'anywa hapo.
Kila mtu amenyang'anywa.
Kwa hiyo mtumishi, hapo hapo kabla tujatoka ile eneo, hapo hapo kwenye hiyo C25 Elephant, natamani kujua ni package ya namna gani hiyo, na ni hiyo tu ambayo iko katika madhabahu yako ama kuna package zingine?
Hiyo iko tu kwenye madhabahu yangu, lakini sasa ndo inaanza kusambaa kwenda dunia nzima.
Ndio. Ndio.
Na kuna baadhi ya watumishi wa Mungu watakao kuwa wanakuja, nitakuwa nawaonyesha vile inatengenezwa
Kwa hiyo unatoa ujuzi kabisa bure.
kabisa. Mimi niko pale na mabomba 12 ya maji. Yale mabomba 12 ya maji yamebeba, kila bomba lina kitu chake. Niko pale na maji yako kwenye kisima. Yale maji yana nguvu yake. Sasa nachanganyaje kati ya maji ya bomba hili na maji ya kisima na damu ya Yesu na nini? Hicho sasa hiyo ndo trademark ya Coca-Cola na Pepsi.
Ndio.
Mungu anawatofautishaje?
The Bantu, The Bantu.